Mbona duka sionyeshwi?
Mbona duka sioneshwi? Na mazingira yenyewe sioneshwi ya kwenda kuzurura kwamba uangalie mazingira hamna.
Mm.
Inakuwaje?
Mm.
Na yule dada siwezi nikampata.
Mwana familia wa channel yetu hii hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili usipishane na update zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku. Najua kuna story nyingi umezisikia, lakini of course hii ni kubwa zaidi na najua utajifunza vitu vingi. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatamani, kwa wewe ambaye ulikuwa unahisi kwamba vinaendelea vinini huko. Unaweza kawa haviendelee hivi, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kama hivi sehemu husika. Mbele yako ni mwanadada huyu hapa, tutapiga naye story mbili tatu tuweze kujua ana storia yake kidogo ambayo natamani ikufundishe wewe ambaye unanisikiliza muda huu hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Za siku.
Nzuri za kwako?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu mimi mzima wa afya kabisa, najua hata mwenyewe pia ni mzima.
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unaitwa Diana.
Yeah.
Unafurahi?
Yeah.
Umeniambia ulipewa dili la kutoka manake hapa Tanzania na kuelekea nje za nchi. Ilikuwa target nini walipokuambia mara ya kwanza?
Kabla ya hapo
Mm,
nitoka mkoani, kwetu ni maisha magumu sana.
mm, mm.
Maisha yani, sema ukweli kakaangu, ni maisha magumu, yani ya chini.
Maisha ya chini.
Sasa kuna mtu akaniambia anataka mtu wa kufanya kazi.
Mm,
Nikatoka hapa nikaelekea huko jiji la Dar es Salaam kujitafuta kimaisha. Nilipofika huko nikakutana na huyo mama, alikuwa na watoto wawili.
mm, mm.
Kazi yenyewe iliyonipeleka kule ilikuwa ya ndani.
Dar es Salaam.
Yeah. Katika kufanya kazi nikakuta pale maisha ni magumu, yani ni kunyanyasika. Unaijua ile kaka, kama dada wa kazi, mtu unapika chakula unaandaa mezani, alafu unasubiri watu mpaka wale wamalize ndio wewe ukachukue kile chakula uanze kula.
Mm,
Nikavumilia kwa sababu mara ya kwanza nilipofika nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakewa, yani mtu ananikea, najikuta nina amani hivyo mpaka nikaa nasema ni bora huku huku nifanye kazi kiugumu gumu, lakini kula na kula, wakawa wananijali. Lakini siku zilivyoendelea kwenda nikakuta nina hali ngumu, yani manyanyaso hivyo.
mm,
Baadaye kuna mtu akaja akaniambia, mbona unapata shida hivi?
mm,
Nikasema kawaida, si unajua tena maisha nilikotoka huku kijijini ndo magumu zaidi. Akaniambia mimi kuna mchongo. Nikamwambia mchongo gani huo? Akaniambia kuna kazi huko nje za nje.
mm.
Nikamwambia nje za nje?
Na hapo ni mara yako ya kwanza, maana si umetoka kijijini.
Ya, na nyumbani nilivyotoka wanajua nipo da.
Mm, mm,
Nikasema nje za nje, akasema eh. Nikasema kazi gani hiyo? Akasema kuuza duka. Sasa wewe unafanya kazi za ndani hivi unahangaika, huyu mama anavyokunyanyasa, unafikiri mimi najisikia vizuri?
mm,
Yaani najisikia vibaya, najikuta kama mimi ndo mtoto wangu wewe. Nikamwambia sawa.
mm.
Ehe, niambie. Akaniambia sasa wewe subiri, nikikaa vizuri nitakupa huo mchongo. Nikamwambia mchongo huo mchongo na mimi nautegemea.
Na uhitaji.
Nikamwambia mimi mwenyewe nishachoka maisha nyumbani.
Mm,
Hivi unajua kwamba huyu mama kuna siku alinichoma hadi kunichoma. Akasema kweli? Nikamwambia eh. Yaani nilivumilia hivyo hivyo tu kusema nitafanyeje.
mm,
Akasema pole. Nikamwambia ndio hivyo.
mm.
Akaniambia nisikilizie kama siku mbili tatu. Pale kwa yule mama nikawa nimeshapakalili, nikawa na wakitoka mabosi zangu naenda.
Ah, ilikuwa tu ni nyumba ya jirani manake.
Naenda. Tunapiga stori pale hivyo. Hiyo siku nakumbuka aliniambia sasa ule mchongo ngoja nikupange.
Mm,
Nikamwambia ehe, nipange. Akaniambia inatakiwa uende Oman. Oman ndo wapi?
mm,
Akasema na wewe hujui. Ni nje za nchi wewe.
mm,
Yaani hapa huwezi ukaenda na basi hivi hivi.
Uwe yani upande ndege. Nikamwambia kweli? Akasema eh. Nikamwambia Mungu, alafu mimi sijawahi kupanda hizo nani. Kwanza nishazoea mabasi yenyewe hayaeleweki eleweki.
Makweche kweche.
Akaniambia ndo nakwambia hivyo. Nikamwambia sawa. Ehe. Kwa hiyo lini hiyo? Akaniambia kuna huyo bosi ni mzungu. Yaani sikudanganyi, ni mzungu. Yaani wewe mtoto utakuja kunikumbuka mimi, ninakupa huu mchongo. Yaani usije ukanisahau. Yaani nataka ukija kufanikiwa huko uje unikumbuke na mimi. Nikamwambia usijali mamangu, nitakuja kukukumbuka, si unajua tena mimi. Yaani nitakuja kukukumbuka kwanza nikishatoka hapa nitajisikia amani sana. Akaniambia haya. Sikilizia, ngoja nisikilizie niongee na huyu bosi alafu akiniambia yuko tayari yaani kukata hiyo tiketi nitakwambia. Nikamwambia poa, nitakuwa si
Ai, kwa jinsi ya kwenda nje huko.
ya nikamwambia poa, nitakuwa sikwepeshi mguu kufika hapa, yaani huu mguu utakuwa upungue hapa kwako.
Ni wa kwako mguu.
Akaniambia poa. Nikakaa kama siku mbili tatu hivi hivyo hivyo navumilia manyanyaso. Sasa siku hiyo nikawa nimepewa kiswaswadu. Hicho kiswaswadu yani kioo hakionyeshi, yaani wewe ni muda wa kupokea tu, hamna kupiga kutuma meseji. Ile simu nikaenda kwa yule mama. Nilipoenda kwa yule mama akasema shoga yangu una simu? Nikamwambia nimepewa simu mwenzako, lakini haipigi, haitumi meseji, ni mtu akikupigia tu upokee. Akaniambia ngoja tuione. Akachukua yule mama akaikagua kagua, akachomoa laini, akaweka pembeni, akaangalia namba, akaipata namba yangu, akasema ngoja niishike hii namba ili mimi na mimi niwe nafanyaje nakupigia. Nikamwambia poa. Baada ya hapo nikatoka, nikarudi kule ninakokaa. Nikafanya kazi mpaka muda ambao anarudi bosi wangu. Kimya, yani haelewi michongo yoyote. Siku hiyo nikakuta simu tu. Halo, mimi mama fulani. Niambie. Akanambia ile issue imetiki. Imetiki. Nikamwambia eh. Akaniambia nikamwambia kwa hiyo lini? Akaniambia wewe jiandae afu utegee bosi wako kaondoka ndio uondoke.
Utoro.
Nitoroke. Sasa saa ngapi yani nitoroke muda gani? Akaniambia wewe muda wowote. Yaani kama leo hivi akitoka na wewe unatoka. Kama sehemu ya kulala utakuja kulala kwangu, alafu kesho utaondoka. Nikamwambia hapo. Kweli nikafanya mchakato, yule bosi wangu akatoka, sijui alienda dukani kwa sababu mimi vitu vingi nikawa nazuiliwa. Akatoka, alivyotoka na mimi nikawa nishajipanga, nikatoka. Nilivyotoka nikafika kwa yule mama, akanipokea mizigo, aliponipokea mizigo akawasiliana na huyo bosi.
Hapo nyumbani kwake sasa.
Akawasiliana na huyo bosi, kuwasiliana naye alipomaliza
Huyo wa Oman.
akaniambia sasa, mdogo wangu weka kwa kutulia, yani
Jisikia upo nyumbani.
kwanza yani utarudi na kibunda kwanza, kuna raha huko. Ushawahi kufika nje? Sijawahi, kwanza da ndo mara ya kwanza. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, nikudanganye nini? Yaani ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo yani wewe nifanyie huu mchakato, nikifanikiwa dada mimi nje za nje kaka.
Una kimuemue.
Nikamwambia nikifanikiwa dada, yani siwezi nikakusahau. Yani wewe utakuwa mamangu wa pili. Yani maisha yetu nyumbani huko ni magumu, siwezi kukudanganya. Akasema kweli? Nikamwambia yani basi tu watu waelewaje. Akasema haya, mdogo wangu ujisikie una amani. Yani hapa nyumbani kuwa na amani kabisa. Nikamwambia asante dada. Akaniambia haya. Tukalala. Asubuhi baba ndo imekata hiyo tiketi sijui ya kwenda kupanda ndege. Sijawahi kupanda ndege, roho ina nani? Yaani unajua ule uoga mara ya kwanza kupaa angani.
Mara ya kwanza.
Haya, pale wanatangaza abiria, wekeni nani mizigo yenu vizuri, mjifunge mikanda, ndege inakaribia kupaa. Mungu wangu, hivi si ndo kudondoka kuna kuaga hapa kweli? Nikavumilia. Mwisho Wa siku wanavyosema anaruhusu ndege, mimi nilifumba macho nisiangalie chini.
Unaogopa usije ukaporomoka.
Kaka nikatetea maisha yangu pale kweli, wakaruhusu tukapaa angani.
Mm.
Nilipofika kule nilipokelewa. Nilipopokelewa kaka, kumbuka kwamba nimetoka huku nilikuwa napata manyanyaso.
Mm.
Pili, nimepewa na yule dada kwamba huku nakwenda naenda kuishi kibosi, naenda kuuza duka.
Unaenda kuishi kibosi, kuuza uduka. Eh.
Nimetoka hapo, tumefika kule nikapokelewa vizuri, na kweli walinikea, nikawa nashangaa shangaa, si unajua tena mazingira yenyewe hujayazoea.
Mm.
Nikajikuta na mimi mwamba nimepanda ndege.
Mm.
Yaani wewe kutoka darasa la saba umeenda kupanda ndege ni pagumu kaka sana.
Ni parefu sana.
Yaani nilijikuta yani ni mtu ambaye kama nimeyapatia maisha kabla sijapata hela.
Umeshamaliza kila kitu. Mm.
Walivyonikea pale hivyo, siku ya kwanza bado ni mgeni mgeni, sijazoea mazingira, wakawa wananikea hivyo hivyo. Siku ya pili,
Mm.
anasema jamani, hii siku ya pili kwa kiswaswadu mpaka nifanyeje niwe ehe.
Mm. Mcheke au WhatsApp hivi online.
Yaani kaka, nilipata mtihani. Unajua kupata mtihani, ilifika muda yule mzungu kidogo kama Kiswahili anakipata pata, umeona, nikawa naongea naye yaani vichache sana, akawa ananielekeza, subiri, bado mambo hayajakaa sawa, subiri.
Mm. Mm. Mm.
Nikiangalia siku zinazidi kwenda, siku ya tatu, siku ya nne, kinachoendelea. Baadaye nikaambiwa hamna cha kuuza duka wala kufanya nini, kuna kazi maalum niliyopelekwa kule.
Pazito hapo.
Yaani kuna kazi maalum niliyopelekwa kule, sio lile duka nililokuwa nategemea, na nikikumbuka kule nimetoka kwa ajili ya manyanyaso.
Mm. Mm.
Nafanyeje? Ikabidi nisubiri hiyo kazi maalum ni ipi, labda ya kuuza genge. Nikakaa nikasubiri siku ya nne, ya tano, ya sita, wiki imefunga, tunaenda ya pili.
Mm.
Siku hiyo nikakuta amekuja mzungu mwingine. Alipokuja yule mzungu, wakawa wanaongea wenyewe, mimi sielewi. Wanaongea lugha yao, mimi sielewi. Hata ningewasikiliza siwaelewi. Baadaye nikaambiwa na yule mzungu ambaye anajua Kiswahili, akaniambia nenda na huyu. Twende wapi? Nenda kufanya nini?
Kufanya nini?
We nenda.
Mm.
Nifanyeje? Ikabidi nitoke pale nimfate yule mzungu. Kumfata yule mzungu mpaka huko, sijui anakoishi, sijui ni mazingira tu ambayo anafanyia kazi yeye, yani sikuelewa yale mazingira kiujumla.
Mm.
Umeona? Baada ya kufika pale akaniuliza jina. Sasa yani anapouliza akawa anauliza kwa Kiingereza kidogo, na mimi kama kaidia kwa Kiingereza kakawa kamukamu, lakini sio sana kivile.
Mm.
Nikamjibu, akawa anataka mwendelezo, nikashindwa kumjibu. Baadaye nikakuta mtu ananishika,
Mm.
nikawa najiuliza kimoyomoyo, kwani hii kazi niliyoijia huku ndo hii au nyingine? Nikashindwa jinsi ya kuelewa ni nini.
Mm.
Baadaye tulivyoendelea, yule mzungu akaanza kunivua nguo, ananipeleka ndani. Sasa mimi nikawa nakataa, namsukuma, ananivuta, tunasukumana, tukaanza kugombana pale. Akampigia simu yule mwenzie, vipi wewe eh? Yaani wakawa wanaongea wenyewe. Sasa mimi naelezea Kiswahili, yani nilivyoelewa, mbona huyu mtu wako haeleweki, namfanya hivi hataki.
Ah, na sana yule alipokuchukua kule.
Yani ehe. Sasa mimi hapa naongea Kiswahili, idea ile nilivyokuwa naona kama mazungumzo yao yanaenda, ila mimi nikawa sielewi wanavyozungumza.
Mm.
Ikabidi mimi hapa nikae kimya. Walivyozungumza akasema mpe simu.
Mm.
Kunipa simu, nikaanza kuongea naye. Wewe unafanya nini hapo? Eh? Mpe bwana. Wewe unafikiri mimi kazi niliyokuitia huku ni nini? Ni hiyo hiyo tu, hamna kazi nyingine. Hamna kazi nyingine, kwa hiyo hii kazi ni kazi gani?
Mm.
Na hapo mimi nilikuwaga najisikiaga tu kuna wadada wanajiuzaga.
Mm.
Sasa nikiangalia wale wadada wanaojiuza hela wanapokea wenyewe au mabosi zao, nikawa sielewi. Nikakuta ni ile ambayo yule, yani nilivyojiuliza kwa pale nikawa sina majibu, ikabidi nikubaliane na kile kilichonipeleka pale. Nikasema labda ni mara ya kwanza tu itatokea hivi. Baada ya hapo ikabidi nimkubalie, lakini ilikuwa kishingo upande. Niliumia sana, nililia, yani nililia.
Kwani uliumia kwa sababu ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufanya mapenzi au mlifanya nini?
Yani unajua mapenzi siku zote, yani ilikuwa ni mara ya kwanza sawa unavyozungumzia. Alafu pili, sikutegemea kile kilichonipeleka kule ni kile ambacho nimeenda kukifanya pale.
Mm.
Nilitegemea ni kitu kingine tofauti.
Ulitegemea ni duka.
Yani nilitegemea ni kuuza duka, sikutegemea mambo kama ya design hiyo.
Mm.
Yani kiasi kwamba, yani sijui nizungumzieje. Yani unajua niliumia. Niliumia sana na nilijisikia vibaya kiasi kwamba nikafikiria bora ningebaki tu kule kuliko kile ambacho kimenipeleka kule.
Umesema ulilia sana. Kilichokuliza yani kwa sababu umesema uliingia naye ukafanya naye mapenzi, kwamba uliumia kutokana labda na kuwa na hisia naye au yani ulia kwa sababu gani? Alikuumiza au ilikuwaje kwaje mpaka ikatokea ukalia?
Yani mtangazaji ni, yani nashindwa hata jinsi ya kujielezea kutokana na nini. Moja,
Mm.
nimetoka kijijini nimeenda Dar kufanya kazi ya ndani.
Mm.
Nimenyanyasika, nimetoka pale nikafurahia jambo la kuitwa Oman. Kwa hiyo nikakimbilia, nikajua mazingira naenda kuyabadilisha na maisha yangu nitayabadilisha na nitakuwa ni mtu ambaye mwenye hela zangu. Mwisho wa siku kilichonipeleka kule, nilitegemea nitaenda kufanya kazi ya dukani, sio ya ndani wala ile ambayo iliyonikuta kule ambako nilikokuwa nimeenda.
Ya dukani. Mm.
Yaani fikiria, yani wewe unatoka hapa unaenda sehemu fulani, unategemea unaenda kufanya kitu fulani, hapo ukakuta kitu tofauti.
Mm.
Yaani kwanza ni mtu mwenyewe ni mtu mzima.
Mm.
Umeelewa? Ni mtu mzima. Alafu nikiangalia mimi mwenyewe ni umri wangu ni mdogo, na lilikuwa sio lengo langu kwamba nitafanya kitu cha design ile.
Mm.
Kwa hiyo yani nilijikuta kwamba najutia.
Mm.
Yaani sikukumbuka hata kwamba nimepanda ndege. Yaani sikukumbuka kabisa kwamba nimepata raha ya ndege, nimeiona hiyo nini hiyo homa ni sijui.
Mm.
Yaani sikufikiria kabisa, yale yote nikayafuta.
Mm.
Yaani nilijikuta ni mtu ambaye wa kulia sana na kuumia. Yaani niliumia mpaka nikafikiria yule dada.
Ikawaje? Ushafanya naye mapenzi, unajua ilikuuma sana, usije ukamwaga machozi. Ikawa ndo mwendelezo kila siku, maana yake akikuhitaji, au ndo ikawa ndo biashara sasa?
Yaani baada ya hapo,
Mm.
yaani ilitokea tulivyofanya, tukatoka pale.
Mm.
Sikupewa hata shilingi.
Kwa yule mwanaume.
Sikupewa hata 100.
Mm.
Nilipofika nyumbani, nilivyorudishwa nyumbani, yule akaniambia hongera sana, umefanya kitu kizuri. Yaani upo vizuri. Mimi anavyoniambia hivyo, machozi yangu yalibubujika. Nililia. Akasema sasa unalia nini? Eh? Unalia nini wakati tumeingiza hela? Sasa anavyoniambia tumeingiza hela, sina hata 100 mkononi mwangu. Eh? Kwa akili ya haraka haraka nikasema kumbe mwenzangu kashapewa hela. Ndio maana anasema tumeingiza hela. Unaona?
Baada ya hapo nikawa naendelea kusubiri kukaa pale, kwa sababu nikawa sina jinsi au namna ya kufanya kwamba nijikwamua kwa ule mchezo ambao nimeupata kule, nikawa sina namna. Na kule nikawa sina ndugu, sina rafiki. Umeona? Na yule mama siwezi kumtafuta kwa aina yoyote kutokana na nini? Mimi nilikuwa sina simu kubwa, na simu ambayo nilikuwa nimepewa ndio ile ambayo ilikuwa kioo kibovu.
Sasa amesema ongera, mmefanikiwa kuingiza pesa. Yule mzungu wakati mnafanya tendo alipita njia ya kawaida au ilikuwaje? Kwa sababu hiyo kuumia kwako unajua inanifikirisha mpaka kufikiria kwamba huenda alifanya vitu tofauti. Alifanya mapenzi kwa namna gani?
Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kuumia kwangu alitumia njia ya kawaida, lakini alikuwa kama ananiforce. Yaani sio kama aliniforce. Yaani ni kitendo ambacho sikutegemea na sikufikiria kwamba nilichokifanya, yaani nilikotoka nimekipata kile, sikutegemea. Yaani ilikuwa kama surprise kusema ukweli. Kwa hiyo nilijikuta kuumia kutokana na nini? Kile ambacho nilikuwa nakitegemea sikukipata, nilienda kukipata kingine Tofauti.
Tofauti.
Umeona?
Yule alikupongeza kwamba hongera, umeingiza kiasi kikubwa, maana yake sasa ndo biashara yako.
Yaani baada ya hapo ikawa sio mara moja tu, ikawa ndo kazi. Yaani kumbe ndo kazi iliyonitoa da kufika mahali pale. Kwa hiyo ikawa ndo kazi hiyo, baadaye kuna wengine wakaongezeka tukawa wengi. Kwa hiyo ikawa kazi ndo hiyo.
Kwa haraka kwa siku ulikuwa unalala mpaka na wanaume wangapi?
Kwa siku watatu wanne kawaida.
Kawaida kabisa. Na wanafika hata mmoja anapiga hata bao 5 au mpaka atakapolizika yeye.
Yaani ikawa kama sasa nimeshazoea. Kwa hiyo iwe bao 4 3 mimi sijui. Na yule mtu ambaye ametuajiri hiyo kazi akawa anatupa naye kidogo hela posho. Kwa hiyo ukiangalia hela unajikuta kama unawini sana. Kwa siku ukiweka, unajua hela za nje na ukipiga nani ya huku, kwa siku umeingiza 50,000, laki. Unajikuta ni mtu mwamba sana. Na ukiangalia kazi ya ndani ulikuwa unasubiria kwa mwisho wa mwezi upewe 30,000. Yaani kwanza unajikuta ni mtu ambaye kama ni tajiri. Yaani baadaye nilivyozoea sasa nikajikuta kama ni mtu ambaye nina hela sasa. Umeona? Sasa unakuja kuangalia akili ilikaa haijapambazuka kivile kwamba hii hela inatakiwa niitunze, niifanyie lengo fulani, ikawa hamna. Kwa hiyo yani hivyo ukipewa hela kama aina hiyo na sehemu kama ile unajikuta mwamba sana.
Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa ukawa ndo maanake sasa ndo biashara yako, maanake ukawa unalala na wanaume tofauti tofauti. Katika wale wanaume kuna yani ulikuwa unaanza kuhusu swala labda utakuja kuolewa siku moja?
Kwa hapo nilikuwa sifikirii kabisa. Kwa hapo nilikuwa sifikirii kabisa. Kwa sababu gani? Yaani tayari ile kazi nikawa nimeshaizoea. Kwa hiyo unajua hata ikipita hata siku moja usipopata mtu unajikuta kama unaumia sana. Yaani unaweza ukaenda kutafuta wewe mwenyewe, mradi akufurahishe tu maisha yaende.
Story ndefu sana. Pole.
Yaani asante, nishapoa.
Mtazamaji, najua ulikuwa unatufuatilia toka mwanzo mpaka mwisho. Najua utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika story hii hapa. Of course, usisahau kusubscribe hapo, usisahau kulike, usisahau kushare kwa marafiki wengi zaidi ili waweze kupata update zote ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Make sure una subscribe hapo, una turn notification kwa ajili ya kupata update kibao.